Muda si rafiki, naomba muingie kwa haraka sana na weke wimbo wako uimbe.
Nyimbo ya I love you ya nani Haleluya, sijui kama Samueli anayo.
Muda si rafiki.
Sijui kama anayo.
DJ, naomba mlete kwa wimbo wake.
Na hii Baraka za Bwana.
Hata asante.
Atazipiga nani? Mwambie nani nani.
Tena. Yes. Ehe. Kama ulipo ukainuka hapo ulipo, ukainuka juu sio mbaya. Twende. Hey. Achia muziki DJ. Yes. Yes. Vigelegele kwa Yesu. Hey. Hey. Asante DJ, asante DJ. Asante DJ. Kwa shilingi 10,000 hapa ulipo, kwa shilingi 10,000. Twende. Kalumuna huyo. Hey. Ah, jamani. Wambea wa mtaani mpo? Waandishi wa habari mpo? Watumishi wa Mungu mpo? Tumupe Yesu makofi ya vigelegele. Jamaa katisha, jamaa kapendeza. Nilikuwa nafikiri hapa kuna Obama nakuja, kumbe ni yeye Kalumuna, wacha wewe. Kaka asante. Wakati huu tunaomba tupe wimbo moja. Wakati huu tupe wimbo moja. Wakati huu naomba alete wimbo moja. Kipindi anapoimba wimbo moja hapa tunamtunza. Una 1000, 2000, 5000. Njoo weka, mpe tu mwenyewe hapa hapa hapa, pangla pangla pungulu pungulu, haya mpaka kule. Amen jamani, tunaweka upendo wa Yesu, tunaonyesha upendo wa Yesu kwake, tunavyompenda kaka yetu, ndugu yetu, mdogo wetu, kijana wetu, wow, mtumishi mwenzetu. Baba umeshawa hatari. Ah, hatari. Jamani, wapiga kura mpo?
Watu kama hao wasioanguka katika mapito, majaribiwapo bado wanang'aa. Watishwe na nini? Watu kama hao wavaa vifuani mwao, hao majasiri wake Bwana Yesu bado wamwinua Muumba wa mbingu. Haleluya, watabarikiwa. Haleluya, watainuliwa. Haleluya, watafanikiwa. Haleluya, watabarikiwa. Haleluya, watabarikiwa. Haleluya, watainuliwa. Haleluya, watafanikiwa. Haleluya, watabarikiwa. Unapoona yanakuja mabaya, unapoona yanakuja mapito, unapoona changamoto ni nyingi, unapoona unaghalikishwa sana, jifunze kwa watu kama Ibrahimu, ujifunze imani, kulitunza agano. Kumbuka nchini Usi alikuwepo Ayubu, kataa vishawishi, simkufuru Mungu. Nyumbani kwa Potifa yupo Yusufu, ikimbie zinaa, usichafue moyo, mkumbuke Yoashi kawa mfalme, hata kwenye udogo Mungu atakuinua.
Jamani, tumtunze, jamani, tumtunze, jamani, tumtunze, jamani, tumtunze, jamani, tumtunze. Hey, unaweka hapo chini, hapo chini hapo. Tumtunze, tumtunze. Una 5,000, 10,000 jamani.
Simama sawa sawa ili uwe shujaa, lengo lake Mwokozi kukupandisha juu, usife moyo tena.
Baraka ya Bwana hutajirisha, si ndivyo maandiko yanasema? Ni wangapi wanatamani Bwana awafanyie baraka katika maisha yao? Wangapi wanatamani Bwana awahudumie katika maisha yao? Wangapi wanatamani kukutana na nguvu za Mungu? Haleluya, haleluya! Tutaimba kwa pamoja wimbo huu. Karibu studio.
Natazama mbinguni kumefunguka, Bwana ametuteremshia baraka zake, kila mmoja kama vile alivyopenda. Kwa huruma zake Bwana twabarikiwa. Natazama mbinguni kumefunguka, Bwana ametuteremshia baraka zake, kila mmoja kama vile alivyopenda. Kwa huruma zake Bwana twabarikiwa. Baraka
Weka makofi ya Mungu kwa Yesu.
ya Bwana, wokovu wa Bwana, uweza wake, baraka za Bwana, amani ya Bwana, wokovu wa Bwana, uweza wake. Kati yetu hakuna hata mmoja ambaye alitaraji kupata wokovu, bali Bwana kwa huruma zake alituokoa. Na Misri tumetoka kwa uweza wa Bwana, wala mimi sikujua habari za Bwana kamwe kutoka Misri, bali Bwana kwa huruma zake aliniokoa. Na utumwa nimetoka kwa uwezo wa Bwana, baraka za Bwana, amani ya Bwana, wokovu wa Bwana, uweza wake, baraka za Bwana, amani ya Bwana, wokovu wa Bwana, uweza wake. Watu wote tushangilie Mungu wetu, matendo alotutendea makuu sana, kuzifunua mbingu zake kwa ajili yetu, kutuvuvia Roho wake ndani yetu. Tumpe nini Mungu wetu alitupenda? Tupige makofi, tupige makofi, tupige makofi, tukamuinue na nyimbo mpya za wokovu tukaziimbe, tushangilie jina lake kwa pamoja. Tusemeni Mungu, tusemeni Baba, tumwite Masihi muweza wa yote.
Simama pale upande wa taa uchukue yote. Sisi tunachukua vipande vipande vidogo vidogo. Wewe mwenye kamera simama pale upande wa taa uchukue yote.
Pale naipata upande.
Sisi na simu tunachukua vidogo vidogo. Chukua.
Kwa nini nichukue kwa hapa, nichukue yote?
Haya, haya. Chukua wide tu.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Yes. G G G G A Hey. Hey. Tule. Ya mwisho hiyo. Ya mwisho hiyo.
Baraka za Bwana, amani ya Bwana, wokovu wa Bwana, uweza wake. Baraka za Bwana, amani ya Bwana, wokovu wa Bwana, uweza wake.
Bwana. Aisee, nimekuona wewe rafiki yangu wewe. Mpe Yesu makofi na vigelegele shangwe. Nyie mnavaa nguo nyeupe kama vile malaika, mnatisha nyie, mnaicheza. Haleluya!
Ndugu mgeni rasmi,
Kalumuna Faustine anayo furaha kukushukuru kwa kukubali mwaliko wake wa kuwepo pamoja naye siku ya leo. Risala hii imegawanyika katika makundi manne: historia, malengo, changamoto na hitimisho. Historia. Kwa neema ya Mungu, ndugu Kalumuna Faustine alianza mdogo sana. Amekuwa akiimba katika kwaya na makundi ya sifa na kuabudu. Pia amekuwa mwalimu wa kwaya katika makanisa mbalimbali. Ameanza kuandika nyimbo mwaka 2005 akiwa darasa la tatu. Ameingia studio kurekodi wimbo wake wa kwanza mwaka 2019.
Simu.
Malengo: kulitumikia kusudi na wito wa kimungu kwa njia ya uimbaji, kutimiza moja ya shauku ya vipaji na karama vilivyo ndani yake, kufikia makundi mbalimbali ili kuyahudumia kupitia nyimbo, kugusa moyo wa Mungu kupitia nyimbo kwa kinywa na moyo wake pia, kuibua vipaji vya waimbaji wengine na kupanda mbegu ya kiutumishi ndani yao, maana amekuwa akijitolea makanisa mbalimbali ili kuwaibua watu wa sampuli hiyo pasipo malipo yoyote.
Anamusta.
Kuhakikisha nyimbo zake zote zinawekwa katika mfumo wa video na kuzifikisha katika kila kona ya nchi, lugha, kabila na rangi. Changamoto: kukosa kipato cha kuendesha shughuli za kimuziki, changamoto ya kufikia majukwaa yanayoweza kusimama naye, kukosa wasimamizi au management zinazoweza kusimamia uzalishaji na usambazaji wa kazi zake. Hitimisho. Mgeni rasmi leo anazindua albamu yake iliyo katika mfumo wa sauti zisizo na picha, yaani audio. Hivyo anakuomba wewe, kamati yako na watu wote kumsaidia kupata fedha zitakazomsaidia kufanya video za nyimbo hizi katika kiwango stahiki. Natanguliza shukurani. Risala hii imeandikwa na Kalumuna Faustine na kusomwa na Neema David. Asante.
Wakilishi.
Wakfu kazi hii ya mtumishi wake. Jamani, amina. Mimi ni mwanachama na mwanafamilia ya kuimba. Watu wanaoimba mimi wananibariki sana.
Yes. Wanakwaya msiondoke, wanakwaya tafadhali.
Ukitaka kujua hayo unaangalia hata hapa ulipo, kuonyesha kwamba mimi nafadhili na kujisikia raha kwa vitu vya namna hii. Sawa jamani? Kwa hiyo kazi hizi mimi nazipenda. Waimbaji mimi yani natamani wote kanisa zima tungekuwa waimbaji. Jamani, amina. Alafu sasa kazi hii inahubiri kwa njia nyepesi. Mtu anakaa sebuleni kwenye video yake, alafu anafundishwa huku akiwa anatikisika namna hii. Hapa kanisani naitaka mitikisiko ya kimbingu. Sawa jamani? Ujumbe unakufikia, unaanza kutafuta Yesu anapatikana wapi jamani? Na hivyo jambo hili ni jema. Ndugu yetu Kalumuna anataka Watanzania wote wanaoongea Kiswahili, jamani, hii video iwafikie na halafu iwahudumie, si ndio? Kwa hiyo hebu tuiweke wakfu watumishi wa Mungu. Wekeni mikono sasa, tuweke namna hii. Na mimi ningetamani jamani, unajua jamani, ya kale malizia dhahabu. Mimi sijisikii vizuri kutamka baraka mahali ambapo baba yupo. Sawa jamani? Huyu mzee hapa kwetu kijiji hapa ametuongoza na kutufundisha kuhudumu. Tunaliitia jina la Yesu vijana kina nani hapo? Yaani ujanja wetu wote tunaiga kwa wazee. Sawa jamani? Sasa tamka yeye na sisi tunafuatisha kutamka. Naomba tamka. Tamka. Alafu sisi wote jamani tumeweka mikono, tunatambulisha makabila yote ya Kitanzania yafanye nini? Yote yafikiwe.
Basi kule nyuma naomba uinamishe kichwa alafu omba kwa ajili ya kazi hii ya Mungu ili kwamba iweze kufanya kazi njema. Tuombe.